Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.
Ukiangalia Simba bado ana michezo mingi, lakini zaidi ni kwamba Yanga anaongoza kwa points moja. Kama Simba atashinda mechi zake zote, ina maana Yanga akashinda zake zote, Yanga anaenda kuwa bingwa, sio?
Mm.
Kwa sababu ya hiyo point moja, lakini bado kuna mchezo wa dabi.
Mm. Mm.
Lakini kingine ni kwamba Simba ana michezo mingi, yote iko nyumbani hapa.
Mm.
Simba ameshamaliza mechi zake mikoani, na ukiangalia mechi ambazo anacheza hapa dhidi ya Singida Black Stars, ndio mechi ambayo labda unaweza kusema ndio mechi tight, lakini mechi zingine Simba unaweza ukampa garantia kutupa 90% au 100 kabisa ya kushinda mechi zake zote.
Mm. Mm. Mm.
Sioni Simba akapoteza mechi katika uwanja wa KMC na hajapoteza mchezo wote mpaka sasa. Lakini kingine ni kwamba Yanga atasafiri, atafuata Tanzania Prisons.
Mm.
Ujue Tanzania Prisons ameanza kurudi, anashinda mfululizo sasa hivi.
Mechi inayofuata ni dhidi ya Fountain. Mm.
Na Yanga anafuata Fountain ugenini.
Mm.
Fountain kusema kweli mimi siwagarantii ushindi kwa sababu ni timu ambayo nimeitoa. Ni timu iliyoanza vizuri, lakini kwa sasa sioni kama ataenda kumsumbua Yanga Afrika.
Mm.
Lakini Yanga kuchukua ubingwa ni paka akubali kucheza dabi.
Mm. Ah, dalili inaonyesha mm.
Kwa sababu issue ya dabi, bodi ya ligi na TFF wanakuambia dabi iko pale pale. Sawa sawa eh?
Mm.
Yanga wameenda CAS.
Mm.
Huko CAS mpaka sasa hivi wana bado majibu hayajatoka, sijui naelewa vizuri.
Mm.
Kwa nini majibu hayajatoka? Ni kwa sababu kuna vipengele bado havijaenda kule. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo ili Yanga kama atashinda mechi zake zote achukue ubingwa, akubali kucheza dabi.
Mm.
Yaani akubali kuingiza timu.
Mm.
Akikubali kupeleka timu uwanjani akamkanyaga Simba pale, Yanga bingwa.
Mm.
Lakini kama akikataa, ina maana pale sasa ile sheria inaanza, wanaanza kuiapply.
Friji. Mm. Friji.
Tarehe kitangazwa, alafu Yanga asipopeleka timu, unasikia tu mnyama anakuchukua, anajichukulia pointi tatu, anaondoka nazo kama upepo pale, hapo ndio bingwa tena.
Mm. Mm. Friji, Jumapili ijayo kama ya leo inayokuja, Simba Sports Club anacheza dhidi ya Stellenbosch katika ile michuano ya kimataifa nusu fainali ya kwanza. Kwanza mchezo unaonaje baada ya Simba leo kutinga katika nusu fainali ya kombe la CRDB Confederation Cup?
Katika timu ngumu ni Stellenbosch kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo wa ligi yao ya PSL pale Afrika Kusini wako nafasi ya 5. Wana pointi 35. Na ukiwaangalia ni kama vile sio timu tishio kwa sababu ameachwa na TS Galaxy ya kocha aliondoka Selamovic. Hivyo ukiangalia sio kwamba ni timu tishio sana pale, lakini jamaa anajua kucheza kimipango kwenye hii michuano. Imagine Mamba hajapoteza mchezo wote nyumbani kwake, ukiachana na RS Berkane ambaye alipasua pale goli 5. Lakini amefungwa na nani pale? Kuna mtu aliyoamini kwamba Stellenbosch angemtoa Zamalek. Kuna mtu aliamini kwa sababu jamaa amecheza kimipango nyumbani, akacheza low block, akakomaa naye, hajafungwa na yeye hajamfunga, anaenda kule analitafuta goli moja, analipata, anafanikiwa. Lakini faida alionayo yeye ni kwamba nyumbani anajua namna gani anacheza mechi zake. Ana uwezo wa kufunga, pia ana uwezo wa kujilinda zaidi. Amewekeza sana katika eneo la defensive. Kwa hiyo Simba anakutana na mechi ngumu, lakini kwangu naweza kusema kwa Simba inaweza ikawa nyepesi kutokana na wale jamani weusi wenzetu, hawana tabia ya kujiangusha, hawana tabia ya kupoteza muda. Simba anapenda cheza tucheze. Yaani cheza kwako tucheze, cheza tucheze. Simba anataka kuondoka kufunga. Mimi mtu akiniambia Simba alishindwa kumwanlock, nani amewahi kumshindwa kumwanlock? Amemwanlock kule Constantine. Constantine ameweka semi trailer dakika ya 80 kule anapasuka. Kibu anafanya balaa pamoja na Ateba. Sielewa eh? Simba leo hii wana Mpanzu ambaye ana uwezo, ana determination, ana work rate, ana kasi, ana kila kitu. Na yule ndio mkombozi wa Simba kwa sasa. Kwa hiyo wana uwezo wa kumfunga ili Simba afuzu hatua finali. Hapaswi kucheka naye.
Sicheke na uo.
Asicheke na huyu Stellenbosch dakika 45 awe ameshampasua goli 2 au 3. Alafu kipindi cha pili amalizane nao. Simba inabidi ashinde nyumbani. Either acheze kwa Mkapa, sababu nimeambiwa kwa Mkapa kuna hatihati, anaweza akacheza wasicheze. Wakaenda Unguja, sio? Simba anapaswa kumpasua jamaa si chini ya goli 3. Akimpiga goli 3, yule ana tabia ya kucheza defensively. Kacheze kwako hivyo. Kwa sababu wewe unapenda kujilinda. Okay, jilinde. Simba anaongoza kwenye aggregate Simba yuko vizuri. Sasa wataenda kufunguka. Wakifunguka baba amekwisha. Uwezi kufunguka wa Simba ya Elie Mpanzu Kibisawala, unafungukaje nyumba umefunga? Alafu kule kuna Kibu Dennis, hapa chini kuna Jean Charles Ahoua. Hata kama sasa hivi kwenye eneo la playmaker hakupi zile pasi ambazo ni suitable na nini, lakini ana matukio ya hatari sana. Kwa hiyo kwangu naona Simba na nafasi kubwa sana kwenda finali. Kwa sababu kipindi hiki Simba amepata huyu Al Masry, of course alikuwa sio timu ya kutisha sana, amefanikiwa kumtoa, sio? Anakutana na Stellenbosch ambaye yuko nafasi ya 5 kwenye ligi yao.
Ni timu tu ya 2016 juzi tu hapa. Simba ni giant kwenye michuano, anaingia kama giant, alafu jamani hana. Kwa hiyo Simba akifanikiwa kumpiga hapa nyumbani, mimi naamini kabisa Simba anaenda kwenda finali, na Simba akienda finali anachukua kombe.
Filipo, nikushukuru sana.
Eh bana, tuko pamoja sana.
Asante sana.